2021 msanii Alikiba ambaye ni king wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania alidondosha albamu yake mpya maarufu kama Only One King yenye ngoma 16, ambapo humo ndani mtu mzima Alikiba aliwapa shavu miongoni mwa artist kama Mayorkun kutokea pale Lagos nchini Nigeria, msanii Rude Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria, Rapper Sarkodie kutokea pale nchini Ghana, akampa shavu rapper Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya, akampa shavu msanii Nyashinski kutokea pale nchini Kenya, akawapa shavu kundi la Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya, akawapa shavu kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa, lakini pia akawapa shavu vijana wake kutokea pale Kings Music. Hapa namzungumzia msanii Keituga kutokea pale Ukonga jijini Dar es Salaam, msanii Tommy Flavour Young King ama Scorpion kutokea pale Kings Music, then msanii Abdu Kiba kutokea pale Kings Music. Hao ndo artist ambao walisikika kwenye album ya Alikiba Only One King yenye mikwaju 16, na ngoma zote of course zinafanya poa ile kinoma noma mpaka muda huu, na ni ngoma ambazo zimebamba ile kinoma noma kwenye chati mbalimbali za muziki, kuanzia huko kwenye platform mbalimbali za kuuza muziki duniani kama iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, Audiomack, Apple Music na kwenye platform zinginezo, bila kusahau pale YouTube. Lakini pia tukiachana na huko kwenye platform za kuuzia muziki, lakini pia ni ngoma ambazo zimebamba ile kinoma noma kwenye chati mbalimbali za muziki hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Lakini pia kama utakumbuka, mnamo tarehe 7, siku ambapo Alikiba alidondosha hiyo album ya Only One King, ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 10 2021, miongoni mwa artist ambao walitokea kumpa shavu au kumpa tag kwa kushow love na kuipush hiyo album, japo kwa namna moja ama nyingine alikuwa ni mtu mzima Harmonize aka Konde Boy, boss kutokea lebo ya Konde Music Worldwide inayowasimamia wasanii kama Chidi, Killy, Country Boy, Angela pamoja na Ibra. Harmonize siku hiyo ya tarehe 7 mwezi wa 10 2021 kupitia Insta story yake aliposti the cover artwork ya album ya mtu mzima Alikiba Only One King, kisha kaweka emoji za crown kimaanisha kofia, then akaandika big tune. Bana, hiyo ni story post ambayo ilikuwa ni kubwa kuona msanii kama Harmonize akishow love kwa mtu mzima Alikiba na ku appreciate ya kwamba Alikiba ana deserve kuwa king. Of course, kitu ambacho kwa upande wa Alikiba kupitia interview ambayo alifanyiwa na mtangazaji kutokea Bongo 5 mara tu baada ya kuulizwa kwamba ulipata ujumbe ambao Harmonize alishare cover artwork album yako kupitia Insta story yako, ambapo Alikiba ali appreciate na kudai ya kwamba anamshukuru sana mtu mzima Harmonize kwa kushare ile cover artwork kupitia Insta story yake. Sasa story positive kwa mashabiki wote wa lebo ya Konde Music Worldwide. Unafahamu ya kwamba mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2021 mtu mzima Harmonize aka Konde Boy alidondosha albamu yake mpya maarufu kama High School Album yenye ngoma 20, ambapo humo ndani mtu mzima Harmonize aliwapa shavu artist kama Ibra kutokea Konde Gang, Angela kutokea Konde Gang, Sholo Mwamba kutokea hapa nchini Tanzania, akamshirikisha msanii Naira Marley kutokea huko nchini Nigeria, then akampa shavu la Pasakodi kutokea pale nchini Ghana na akamshirikisha Busiswa kutokea pale nchini South Africa. Hao ndo artist ambao walihusu kwenye album ya High School ya mtu mzima Harmonize ambayo ilidondoka mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 11 2021. Hasa mara tu baada ya hii album kuweza kudondoka, miongoni mwa artist ambao waliulizwa na mtangazaji Bdozen kutokea pale EFM kupitia mahojiano ambayo alifanyiwa kwa njia ya simu ni mtu mzima Alikiba. Bana Alikiba of course aliulizwa kuhusu mtazamo wake kuhusu hii album ya Harmonize High School, ambapo Alikiba aliweka wazi kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa ama kwa namna moja mwingine kuisikiliza hii album ya Harmonize High School album, na amekiri ya kwamba ni moja album kali sana. Na hichi ni kitu kikubwa ambacho ni good news kwa mashabiki wa msanii Harmonize, kuona msanii mkubwa kama Alikiba akishow love mara tu baada ya kuulizwa na Bdozen kuhusu maoni yake juu ya album ya Harmonize, lakini pia kwa namna moja ama nyingine kama amefanikiwa kuisikiliza hiyo album, na Alikiba akakiri kwamba ye binafsi ameshaisikiliza na teki yake kwamba ni moja ya album kali sana bana. Hicho ndo good news ambacho mimi niliona sopoa kama ingepita pita tu bila kusogezea washabiki ambao wamekuwa wakimsupport mtu mzima Harmonize since day one, na still right now mtu mzima Harmonize bado anafanya poa ile kinoma noma na albamu yake ya High School. Na ukipita pale kwenye daily rank za Boomplay kwa hivi sasa utagundua kwamba mtu mzima Harmonize yupo namba 1 katika ile daily rank ya artist ambao wanasikilizwa zaidi pale katika mtandao wa Boomplay, ambapo yeye yupo namba 1, namba 2 ikifuatwa na mtu mzima Alikiba, namba 3 akiwepo msanii Rayvanny, na namba 4 ikishikiliwa na mstar Diamondplatnumz, anafuata Mbosso Khan, then anafuata Maka Boys. Hao ni miongoni mwa artist ambao kwa sasa wanafanya poa ile kinoma noma pale katika platform ya Boomplay. Lakini pia Harmonize still bado yupo huko nchini Marekani, pia akiendelea na tour yake ya USA tour, ambapo Harmonize bado na show zake miji kadha wa kadha huko nchini Marekani, na mara tu baada ya kumaliza tour yake atadondoka hapa nchini Tanzania kuja kulaunch album yake ya High School album. Lakini pia kwa wale fans wa Harmonize, tarajieni show kubwa ambazo Harmonize atazifanya kwa mwaka huu 2021 na zitafanyikia pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, moja ya show ambayo itapigwa siku mbili, na bila shaka Harmonize ataunganisha na uzinduzi I think wa albamu yake ya High School album. Una mtazamo gani kuhusu message ambayo Alikiba amekiri kwamba album ya Harmonize ni kali? Naachia maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, nikuulize wewe binafsi unaonaje hii album ya Harmonize High School ni moja album kali kama Alikiba alivyothibitisha ama ni ya kawaida? Jina langu naitwa Ekrustboy_TZ. Eban, bye bye, see you next time.